Na serikali na Mheshimiwa Rais amesema si mara moja wala mara mbili, ni lazima tuweke msukumo wa kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kufanya kazi kwa tija pana ili waendeleze maeneo ya kwao. Leo nimeangalia hapa nilipopita mwanzoni, ni kweli hakukuwa na nyumba za kisasa namna hii hapa Mwakitolyo. Leo unapita unaona nyumba unayoiona Dar es Salaam iko na Mwakitolyo, nyumba unayoiona Dodoma iko na Mwakitolyo, nyumba unayoiona Kahama iko na hapa, nyumba unayoiona Shinyanga mjini na hapa imejengwa hivyo hivyo. Hayo ndiyo maendeleo. Jana nilikuwa nasikiliza pale Kahama, wakina mama fulani wanasema wana kikundi chao, wanasema kwa muda wa miezi 4 wamelipa mrahaba wa shilingi bilioni 1 na milioni 300. Huo mrahaba unaweza ukakuta makampuni makubwa hayalipi kwa kiasi hicho. Ukiwa na wafanyabiashara wadogo 400 wakalipa kila mmoja mrahaba wa namna hiyo, tutaendelea kupiga mark time kwenye maendeleo? Mambo si yataenda kwa kasi? Maana yake ni lazima pia tuweke msukumo wa kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wachimbe zaidi ili tupate zaidi na wao wapate zaidi. Mimi niwahakikishie, Chama cha Mapinduzi kimepewa dhamana ya kuhakikisha kinahangaika na hayo, na ninajua kwenye uchimbaji kinachowagusa zaidi ni mafuta. Mheshimiwa Rais ameweka mpango kwenye mafuta kuanzia tarehe 1 kesho kutwa mwezi wa 6, ametoa kwanza za kuanzia bilioni 100 kwenda kutoa ruzuku kwenye mafuta ili mafuta yapungue bei, yarudi kwenye bei inayoendana na mazingira yetu.
Kwa hiyo niwaombe wana CCM, tuchague viongozi wanaokwenda na dunia inavyokwenda. Leo hii kama ilivyosema CCM, Mama Samia ameona kwamba Watanzania wana shida, dunia nzima uchumi umechafuka, akasema lazima atafute ruzuku ya kupoza maisha ya watu. Kwa hiyo niwaombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, maana kwamba tujue tulipo na tulipotoka. Amewaeleza hapa Mheshimiwa mbunge mlivyokuwa mnavuka kwa boti hapa. Leo hamna boti. Au uongo? Zamani ukitoka Shelui mpaka Singida ukiona nyumba ya bati ni kanisa au shule. Leo hii nyumba zote bati na kila nyumba ina umeme au ina sola. Sasa unachotaka ni nini? Au uongo? Leo hii nyumba zetu hazina mijusi. Uongo kweli? Kwa sababu mijusi haitaki mwanga. Maana zamani ulikuwa unaamshwa na mjusi ukidondoka.
Tumeenda kukagua mradi wa maji. Huu mradi unaenda vizuri, lakini baada ya kukamilika mradi huu utakwenda kuhudumia vijiji vitatu. Kwanza hapa Nyaligongo na Nyang'ombe. Lakini hapo hapo tuna mradi unaoendelea sasa hivi kwenye kata hizi hizi, kata hii hii kwa maana Masengwa pamoja na Mahemeru, mradi wa maji ya Ziwa Victoria ule unaendelea, na huu ukikamilika, manake kata nzima ya Mwakitolyo sasa itakuwa na maji ya Ziwa Victoria. Na kwa faida ya wananchi hawa nilipenda tu muelewe hivyo